آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الحافظ النووي رحمه الله تعالى في كتاب الصبر أو في باب الصبر: وعن أنس رضي الله عنه قال، na hadithi kutoka Anas, Allah subhanahu wa ta'ala amridhie, amesema: lamma thaqula an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi maradhihi alladhi mata fihi, alipokuwa amepata uzito na kupata maumivu Mtume sallallahu alayhi wasallama, maumivu ya sakaratul maut, maumivu ya sakaratul maut yalipokuwa imempata Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maradhi ambayo alikufa katika maradhi hayo, jaala yataghashahu alkarb. Sasa hapo maumivu yakawa yanampata alayhi salatu wasalam, yani ameumwa alayhi salatu wasalam. Sasa imefikia wakati sasa anaanza kupata yale maumivu ya sakaratul mauti, na yakawa yamemwanza alayhi salatu wasalam. Na alayhi salatu wasalam maumivu aliyokuwa anayapata ni zaidi, na ifahamike kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam yani akiumwa, Mtume sallallahu alayhi wasallam akiumwa, maumivu anayoyapata ni kama maumivu anayoyapata watu wawili. Yani kwa mfano mathalan wewe unaumwa maradhi mathalan ya malaria mathalan, au unaumwa ugonjwa mwingine, maumivu katika mwili, jumlisha maumivu ya mtu mwingine katika huo mwili wake, ukiyajumuisha maumivu yao hao wawili ndio kama maumivu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana yeye Mtume sallam anapata maumivu mara mbili, na ndo alayhi salatu wasalam akasema annahu yu'ak kama yu'ak rajulani minkum, fakana hakadha alayhi salatu wasalam, yani kana yu'aku kama yu'aku rajulan, alikuwa alayhi salatu wasalam anapata maumivu na anakipata maradhi inakuwa ni kama mara mbili au maumivu ya watu wawili wanapokuwa wanaumwa au wanapokuwa wanapata maumivu. Kwa nini hivyo? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatakiwa apate ujira mkubwa. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika si vingine wanalipwa wenye subira ujira wao bila hisabu. Kwa hiyo Mtume alikuwa anapata maumivu liyanala ajra sabri, ili apate ujira wa subira. Kwa hiyo akawa anapata maumivu zaidi ili ujira wake uwe wa hali ya juu alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo kana ashadda alaman, alikuwa alayhi salatu wasalam anapata maumivu makali, liyakuna ajruhu a'zam min ghairi, ili ujira wake uwe ni mkubwa zaidi ya watu wengine alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo anatuhadithia Anas radhiyallahu anhu kwamba Mtume sasa sallallahu alaihi wasallam kana yataghashahu alqarb, yalikuwa yanampata maumivu makali kwa sababu ya nafasi yake aliyokuwa nayo, na hapo ilipokuwa katika sakaratul maut. Sasa wakati akipata maumivu makali, faqalat Fatima radhiyallahu anha, akasema mtoto wake Fatima, Allah mridhie, wa karba abatah, wa karba abatah, kwamba maumivu yanayompata baba, maumivu yanayompata baba, yani mama Aisha, mama dada yetu Fatima radhiyallahu anha, akawa anasema maneno haya taalluman, kwamba Haya maumivu yanayompata baba, yani Mtume alayhi salatu wasalam, maumivu ambayo yanamsumbua alayhi salatu wasalam. Faqala lahu Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia akiwa katika hali ya maumivu, laysa ala abiki karbun, laysa ala abiki karbun ba'da al-yawm, kwamba baba yako hatopata tena maumivu baada ya siku ya leo. Hamna maumivu ambayo yatakuja kumpata baba yako alayhi salatu wasalam baada ya leo. Kwa maana haya ni maumivu ya mwisho, haya ni maumivu ya sakaratul maut, khalas. Mtume alayhi salatu wasalam akishafariki anaenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akishaenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kustarehe na janna na kustarehe na zile naim ambazo zinapatikana peponi, ambazo Allah subhanahu wa ta'ala aaddaha lil muttaqin, amewaandalia wacha Mungu. Kwa hiyo swala likaendelea, falamma mat, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki katika maradhi yake hayo, qalat ya abatah ajaba rabban daa, ewe baba yangu, ewe baba yangu, au naumia kuhusiana na baba yangu kama amefariki, ameitikia dua ya Mola, dua ya Allah, amemuita Allah subhanahu wa ta'ala, ameitikia dua ya Allah. Ya abatah man jannatul firdaus ma'wah, ewe baba yangu. Na hapa ya inawezekana ikaja kwa maana ya tambii au kwa maana ya at-ta'allum au ma ila dhalik,